Baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka jimbo la Ubungo wamemtaka Rais John Pombe Magufuli kuwa makini na tume ya uchunguzi itakayoundwa kumchunguza aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Injinia Musa Nati. Mmoja wa wanachama hao ambaye ni diwani wa kata ya Ubungo Jacob Boniface amesema wanahitaji tume huru ambayo itasimamia kwa makini uchunguzi wa sakata la Injinia Nati ambaye kwa sasa amesimamishwa kazi.
Watu wote ambao wameagiza Nati achunguzwe, tunaomba sisi Mheshimiwa Rais awatilie jicho la mashaka, asiwaamini waje Kinondoni. Wanahusika moja kwa moja na ubadhirifu wote uliofanyika Kinondoni, ambao ni wa TAMISEMI.
Boniface pia akataja baadhi ya viongozi ambao ana mashaka nao endapo watakuwa ni sehemu ya tume hiyo, huku mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea akiwataja anaowatuhumu kuhusika na usainishaji wa mkataba wa kuuzwa kwa ufukwe wa Koko.
Lakini Mheshimiwa Lukuvi kwa Kinondoni ana maslahi binafsi kwenye jambo hili. Na nikisema hivyo Mheshimiwa Waziri najua atafahamu kwa nini nasema hivyo. Kuna mambo makubwa mawili Kinondoni anaendelea nao, na kuna moja alituomba tumwachie atusaidie, kwa sababu baadaye tuligundua yeye ndio yupo. Kwa leo tukisema waziri wa ardhi atashughulikia pale, tunamuomba akae pembeni na kwenye jambo hili aliache, upatikane ukweli na rais ajue kwamba Mheshimiwa Lukuvi ni mchapakazi. Sisi kama wapinzani tunamkubali kwa mambo mengine, lakini kwenye hili la Kinondoni tunaomba Lukuvi akae pembeni kwa sababu ana maslahi binafsi.
Ni Bwana Julian Bujugo, alikuwa naibu meya wa manispaa ya Kinondoni. Huyu hapa Julian Bujugo, naibu meya wa manispaa ya Kinondoni, ndio amesaini hapa mwaka 2007. Wa pili anaitwa Noel M. Mahenga, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni.
Ambaye promoted saizi.
Amepelekwa wapi?
Nadhani uko TAMISEMI na
Yuko TAMISEMI huyu sasa hivi. Kwa upande wa Bwana Yusuf Manji umesainiwa na Bwana S Samplan Kumaura, director wa hii kampuni ya Bwana Manji
Q Consult.
na mtu wa pili anaitwa Bwana BN Arvino. Huu hapa. Hapa haonekani Musa Nati.